Hakuna.
Tumeangalia AFCON imeisha juzi, mataifa makubwa tumeyaona, lakini kilu kitafuta nambari 10 ya aina ya Chama hakuna.
Ndio.
Na kitu kizuri zaidi mpaka mjomba mtu kaja.
Huyu ndo mjomba mtu.
Mjomba wake na Chama kaja kutoka Lusaka.
Kaja kwanza.
Wow, nimesikia simu dong.
Shemeji.
Baba kadondosha simu. Baba kadondosha simu kuambia mwanae karudi Simba. Jambo jema la wafanyia wana Simba kama kufanya usajili bora ndani ya klabu ya Simba kumleta Chama.
Chama ni usajili bora.
Kati ya sajili zote, mimi ni mshabiki wa Senegali, lakini kila Senegal nikitafuta kama wangekuwa na mtu kama Chama, mechi walikuwa wameamua mapema.
Kundi mpaka fainali. Unaona inahitajika iwe na mtu kama Chama. Hivi shemeji, wewe ndo ambaye umesuluhu na Mtibwa, wewe ndo wewe?
Chama alikuwepo. Warudie mechi ya Chama wao waone. Kuna salama na leo mmenifurahisha sana.
Kwa nini?
Kama katali kama airport.
Ai.
Mtu anavuta begi kashakula beti wewe hapa kashakula kama anakwenda Uingereza. Kama kataa kama mimi sikujua tujawahi kuonana mimi na wewe.
Ah, wewe.
Mtu anavuta begi.
Yaani Chama kamwambia kama bata kafanya nini?
Yaani Chama kama bata, anaogelea maji yoyote.
Kwa nini? Ah, kumbe mjomba wake kweli huyu.
Ni mjomba mimi.
Huyu mjomba wake na roho mbaya kumbe.
Mimi kwenye Simba kwenda kuua. Mimi kwenye Simba kwenda kuua. Huyu ni nilikuwa na wazee wakina na mpira kwa anadanganya. Unajua anaweza kutia kwenye dhambi yule. Kwa sababu Chama unaweza kainuka kushangilia kumbe mpira bado anao yeye hajautoa. Sasa unamkataaje?
Viumbe wanne wepi?
Ukimtoa Messi, Aucho, Jeje Okocha, anayebaki Chama.
Ndio. Ndio. Aucho yumo.
Mbrazili huyo.
Nani?
Sio.
Mpanzu anarudisha kwa Joshua Mutale Budo.
Yule kama ningekuwa mimi nashikilia passport yake ningeshaitoboa toboa.
Taarifa za Chama zimemfikia shemeji yangu. Kwanza leo amekuja na furaha kweli yani. Shemeji, umekuja unaimba toka kule.
Naam.
Ule wimbo uko unaimbaje?
Ule kwetu wanasema hivi, mambo yakiwa magumu rudi nyumbani. Unanielewa? Kwa hiyo Chama
Ngoja shemeji.
nani?
Yaani mbona ushaenda moja kwa moja? Kwa hiyo Chama bila kusalimia watu?
Mimi nasema hivi. Leo station imeitika kama kawaida, tuko nyumbani maeneo ya kujidai.
Ndio.
Leo tuna furaha kubwa wana Simba. Kwa mara ya kwanza na ushukuru uongozi wa klabu ya Simba chini ya Magoli.
Ndio. Ndio.
Hakuna jambo jema la wafanyia wana Simba kama kufanya usajili bora ndani ya klabu ya Simba kumleta Chama.
Chama ni usajili bora.
Kati ya sajili zote zilizofanyika ndani ya klabu ya Simba, hakuna usajili ulio bora kama wa Chama.
Hata ile ya golikipa sio bora.
Sio bora. Simba tulikuwa tuna mtu wa kutengeneza mipira mbele. Mtu wa kutengenezea pasi za mwisho Simba tulikuwa hatuna.
Ndio.
Blaza, Chama ni kiumbe pekee katika sayari hii, katika bara la Afrika mwenye uwezo wa kuchezea mpira kwa ustadi yote anayoitaka yeye. Zaidi ya Chama hakuna.
Hakuna.
Tumeangalia AFCON imeisha juzi, mataifa makubwa tumeyaona, lakini kilu kitafuta nambari 10 ya aina ya Chama hakuna.
Ndio. Yaani sasa hadi AFCON hujaona mtu kama Chama.
Nitajie mmoja. Wewe umeangalia wote fainali zote. Hakuna nambari 10 ndani ya bara la Afrika kama Chama hakuna.
Shemeji.
Mambo yakiwa magumu rudi nyumbani Tabora.
Ai ai ai. Ah, shemeji we.
Na kitu kizuri zaidi mpaka mjomba mtu kaja.
Huyu ndo mjomba mtu.
Mjomba wake na Chama kaja kutoka Lusaka.
Kaja kwanza. Kwema.
Acha mambo makini bwana.
Eti kweli huyo mjomba wake Chama?
Huyu bwana Masatu ukijua kwamba sasa na mtoto mdogo wa miaka 3 mamake akipika ubwabwa kama hawali siku zote. Wakati anatoa makaa aanze kupakua ubwabwa, kanapiga mganda, mama, mama pakua nini?
Ndio.
Kumbe kana furaha, kanajua ni ubwabwa kabisa.
Ini kwanza mjomba wake Chama?
Mimi Chama rafiki yangu tu, lakini sio mjomba wake. Ila
Mbona muongo sana shemeji? Mbona muongo?
Yule kwa huyu kwa Lusaka na Chama katoka kule, tunasemaje?
Shemeji, hakuna usajili bora Simba imefanya.
Hakuna usajili. Yaani mimi nishukuru uongozi wa klabu ya Simba. Haya ndio tunavyozungumza tatizo la uongozi, tunamaanisha.
Ndio.
Tukisema kwamba tatizo liko kwenye uongozi wa klabu ya Simba, Simba kutokuwa nzuri, tunamaanisha kwamba wale ndio watendaji. Hili walichokifanya ni kitu kizuri sana. Lakini tena ni muombe tena Magoli. Nirudi kwa Magoli tena.
Kufanya nini?
Afanye mambo haya yaliyobaki.
Mawili. Lipi na lipi?
Hii mikakati yake aliyokuwa ndani ya Simba tumeijua na tunazo taarifa zake, na sisi tunamuunga mkono. Aendelee kuwasafisha wachezaji wote ambao wanaonekana kwamba hawapo pamoja na sisi, piga chini.
Kama nani?
Lakini hata Mpanzu aondoke.
Hebu endelea na lakini kwanza tarudi kwa Mpanzu.
Afanye mambo mawili yaliyobaki magoli.
La kwanza ndio yule asafishe.
Ili tayari ana mikakati yake. Mikakati ya magoli ndani ya klabu ya Simba mpaka tunafika mwezi wa pili Simba itakuwa imeimarika. Kama ni kweli haya anayotueleza na kwenda kuyafanya. Lakini mambo mawili lazima afanye.
Ya kwanza
Arudishe makao makuu klabu ya Simba.
sawa, hilo kilio chako cha kila siku kama kichwa cha habari.
Ndio hayo mikakati.
Cha pili,
La pili, aondoe Waswahili wote kwenye benchi la Simba. Kwa kuwa ameamua kusafisha na benchi la Simba walioko pale wote wa muda mrefu aondoe wote. Simba itakuwa imefanikiwa. Lakini huko anafanya usafi huku sebuleni chumbani hataki kwenda, atakuwa anafanya usafi wa geresha. Ameamua kuisafisha klabu ya Simba na kuirudisha kwenye chati yake, arudi kwenye benchi, aondoe watu wote, aache wageni pale.
wewe kama nani utaki kumuona kwenye benchi?
Wanafahamika kuna watu wana miaka mingi kwenye benchi, hatuoni hata kazi zao sizijui. Yeye anajua kwa sababu ameshasema kwamba mimi natoa vyombo vyote nje, napiga rangi, naondoa tairi zote, napaka rangi, nafanya usafi, nyumba iwe safi. Tunamsubiria.
Nakumbuka siku ambayo Chama anatangazwa Yanga, tulikuwa tumekaa mimi na benchi hili hili upande huu huu.
Ndio.
Wakati anatangazwa, mwandishi mwenzangu akanipa simu nikuonyeshe Chama ndo kashaenda Yanga. Ulipata kigugumizi siku ile.
Na niliumia kwa sababu kwanza moja, mimi ni shabiki wa Chama na niliumia, nitengeneza maneno ya kuweza kuilinda klabu yangu kwa sababu yule mtu alikuwa anaondoka. Na wakati mwingine mimi na kazi ya kuilinda klabu ya Simba. Lakini kwa kuwa karudi, ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba Chama anarudi kwenye mikono salama.
Mikono salama.
Na leo amenifurahisha sana.
Kwa nini?
Kama katali kama airport.
Ai.
Mtu anavuta begi kashakula beti wewe hapa, kashakula kama anakwenda Uingereza. Kamkataa, mimi sikujua tujawahi kuonana mimi na wewe.
Ah, wewe.
Mtu anavuta begi.
Yaani Chama kamwambia Ally Kamwe
Kamwambia achana mimi na watu tujawahi kuonana.
sikujui mimi.
Unanijua?
Unajuliana wapi?
Ana beti wewe anavuta begi. Anawahi kwenye ndege. Mambo mengine tena.
Sema ile jezi ya kijani ilimpendeza sana Chama.
Hapana, wewe umemuona leo? Kampigia simu baba yake anamjulisha, kumbe kasajili hata baba yake hajui.
Sijamuona bado. Hata baba alikuwa hajui.
Hajui. Leo nampigia simu alfajiri. Anamwambia umejiunga lini Simba? Akamwambia kuanzia leo. Check interview zangu ambazo nitazifanya ndani ya airport naelekea Tunisia. Baba yake anamwambia wow, wow. Nimesikia simu dang.
Shemeji.
Baba kadondosha simu. Baba kadondosha simu kuambia mwanae karudi Simba. Blaza, au viongozi wa klabu ya Simba walichokifanya kikubwa sana.
Ngoja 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 shemeji. Wewe taarifa za Chama kumpigia simu babake umezitoa wapi? Mbona shemeji siku hizi umekuwa unampiga kamba?
Hivi unajua kama Chama ni rafiki yangu?
Ah, mbona alipokuwa Yanga alikuwa sio rafiki yako?
Acha kwenda kwingine tena. Kitendo cha kuleta mguu Simba tayari urafiki ulisharudi.
Kwa wakati anapiga simu ulikuwepo.
Mimi akishakuwa Yanga mimi sina mahusiano naye. Sina kula mimi sio kwangu.
Shemeji, ulimisi nini kutoka kwa Chama kwanza?
Mimi niko kwa Chama nimemisi vitu vingi sana.
Kama
Kwanza moja vitu vya pasi za mwisho, ule undabu ndambi kwa na mpira kwa anadanganya. Unajua anaweza kutia kwenye dhambi yule. Kwa sababu Chama unaweza kainuka kushangilia kumbe mpira bado anao yeye hajautoa. Sasa vitu hivyo Simba tulivikosa. Na ndani ya AFCON sijaona namba 10 ya namna hiyo ya kudanganya. Inatia mpira alafu unaona watu wanashangilia kama kautoa kumbe bado anao.
Bado uko chini hapa.
Bado uko chini anana.
Sijautoa hapa.
Sifa ya Chama ukishampa mpira tayari ndani ya kichwa chake ashatengeneza nafasi ya kuwapa watu wanne mpira.
Wanne.
Vitu hivyo tukawa tuna sisi.
Shemeji
Shaua ndio alikuwa na namba nzuri lakini alikuwa anakimbilia pembeni sana. Anaacha kukaa katikati pale kwenda kuwatengenezea watu. Huyo Soa sasa mtamjua. Kwa sababu kuna wachezaji kazi yao hataki mambo mengi. Yeye kazi yake ni golini.
Kupachika.
Zile mambo hayo tulikuwa tumekosa.
Shemeji.
Kama anafufuka vile, kama anataka kuiona robo finali,
Wewe shemeji tayari sasa hivi zimeanza kufanya hivi.
mambo yakiwa magumu. Nakwambia robo finali naanza kuiwaza. Usajili uliofanywa na viongozi wa klabu ya Simba,
Chama tu.
usajili bora sana blaza.
Huyu Chama tu.
Yaani usajili bora viongozi wa klabu ya Simba wamefanya uongo. Yaani sajili zote. Hapa ndo Magoli ananithibitisha kwamba kweli ni Simba. Magoli ananithibitishia kweli ni Simba, anajua matatizo, anafanya makusudi.
Kwa shemeji, jana wakati taarifa inakuja wewe unaipata kwamba Chama kasajiliwa Simba, ulikuwepo wapi?
Nilikuwa niko nyumbani nishafika. Jana nimewahi kufika nyumbani.
Jana umewahi eh?
Jana nimewahi.
Taarifa ulivyoiona hivi
Hapa nikamwambia na mama watoto niongeze sahani nyingine ya mpunga hapa. Hapa mambo nikapiga nikaona mambo yanaenda.
ukapiga.
Blaza, kuna vitu vingi sasa sisi tulikosa. Lakini pia faida kubwa tukaipata kwa Chama. Sasa Yanga wamesimama kwenye jiwe. Kwa sababu kwanza Chama kashajua unafiki wa Tanzania ukoje.
Unajua
Alikuwa anadanganywa na watu na atafanya vitu vikubwa Chama ndani ya Simba kuliko yani kabla hajafika Tanzania ndio itakuwa ndio mara yake ya kwanza.
shemeji,
Remote zimevunjika zote, hana remote tena, remote ambazo zilikuwa zinamwambia chini chini ya kiwango, usifungue miguu hiyo.
remote gani?
Zote zimeshavunjika tena hazipo. Sasa Chama anarudi kama Chama mpya.
Shemeji usimalize maneno.
Chama mimi jamani, mtafute shemeji. Mtafute.
Inaonekana
Kwanza niombe mwalimu ampe nafasi ya mechi ya nani?
ya Tunis.
Ya Tunisi. Alafu amuonyeshe kwamba namba 10 inachezwaje katika dunia hii.
Ehe, shemeji na Chama.
Nakwambia hivi, yani leo kwangu magoli hata ningemuona ningemnunulia chai.
Ndio. Chai.
Ya chai angekunywa. Ndio uwezo wangu.
Kumbe ndio uwezo wako.
Ndio uwezo wangu. Lakini
Ngoja, Chama kama bata kafanya nini?
Yaani Chama kama bata, anaogelea maji yoyote.
Kwa nini? Kumbe mjomba wake kweli huyu.
ni mjomba, mimi sina kwambia hataki, anaogopa kuulizwa passport.
Huyu mjomba wake kumbe.
Lakini mjomba huyu.
Huyu kweli naamini mjomba.
Mjomba huyu.
Kabisa.
Huyu ni mjomba. Lakini
Shemeji sasa hivi akipangwa Chama Mpanzu wake kwa mbele au?
Mpanzu namba yake si pembeni. Lakini aondoke. Mpanzu impact ya Simba ni ndogo sana. Ni ndogo sana. Yule anachelewesha tu.
Na Josh.
Mpira baada ya mpira kupiga mbele anarudi nyuma. Atafuta kupiga chenga aende. Sehemu tu kashaomba kashatanua, yeye bado anakaa na mpira. Chamu kitanua kidogo tu mbavuni, ngome iko miguuni.
Weka hiyo.
Weka hiyo. Huwezi nirudishie nimpe mtu mwingine. Vitu hivi tulikosa.
Shemeji. Yaani kama hiyo Simba ndio ishamfunga Brazil goli 10.
Nani? Ah, ile tayari ile nembo. Ile ndo nembo ya Simba ile.
Chama.
Ile ndo nembo.
Sasa mbona kama kuna wengine kama hataki kumwamini bado?
Nani anataka kumwamini? Mtu huyu hajui mpira huyo. Asitaka kumwamini Chama hajui mpira.
Sikatoka kule.
Na achane mpira kwa nini? Yanga anachukua wachezaji Simba kutafuta siri za Simba. Hivyo ushajiuliza kwa nini anachukua makapteni?
Shemeji. Mechi ya kwanza Chama assist 2 goli 1.
Yaani
We!
bana, nisikize nikwambie.
Ndio.
Mimi katika hili niko pamoja na uongozi wa klabu ya Simba na nawapongeza sana. Yaani magoli kitu anachokifanya, ila afanye hayo nilimwambia mambo mawili. Atakuwa amemaliza klabu ya Simba na Simba itarejea kwenye ubora wake.
Kibabage ashajua kwamba kuna mashabiki kama wewe msiomwamini, kasema jana.
Ni kweli Kibabage ana kazi ya kuniaminisha mimi. Mimi hakuna usajili ambao nimeuona ovyo katika Simba ni Kibabage. Mimi Kibabage sikubali hata kidogo.
Sababu
Anithibitishie kama ana uwezo wa kucheza Simba.
ngoja tumsikize mjomba wake na Chama kama kuna kitu kasema kwamba
Kauli ya Masatu mimi naungana nayo kwamba labda aje tubadilishie yale mazingira ambayo sisi hatumwamini.
Kweli
Uwezo wake mdogo yule, uwezo na imani hiyo.
umesisitiza.
Kibabage bana, mimi kwenye Simba sinajua rafiki yangu. Nimekaa na kina Toa Hamidi Noriega mimi najua. Nimekaa na kina Musa Kiwelu TX, hakuna namba 2 kama hiyo. Mnawasifia tu hawa, lakini Simba na asili ya watu. Tukiona tunajua kwamba mtu anajua mpira.
Yaani shemeji.
Lakini Kibabage mimi nitakata kichwa changu mpaka nidhibitishie kwamba Masatu mimi najua. Lakini uwezo wake ni mdogo kama ninavyozungumza uwezo wa Mpanzu.
Yaani shemeji, yani Afrika nzima, dunia nzima. Yaani mmekosa namba 10 nyingine mmeenda kuna nini tena yani?
Blaza, Afcon nzima hakuna namba 10 kama ile.
Duniani je?
Sasa Ulaya sio kae Ulaya. Nazungumzia Afrika hii, aina ya Chama hakuna.
Kweli?
Wako viumbe wanne tu, miongoni mwa viumbe wanne Chama ndo kabaki, unamkataje?
Viumbe wanne wepi?
Ukimtoa Messi, Aucho, Jeje Okocha, anayebaki Chama.
Ndio. Ndio. Aucho yumo?
Mbrazili huyo.
Nani?
Sio Uganda msuka nywele. Gaucho, sio Aucho, Gaucho Brazili.
Shemeji nimesikia Aucho umenishtua.
We, huyo msuka nywele yule. Achana na huyo. Kwa hiyo katika viumbe vinne Mwenyezi Mungu aliwashusha Messi,
Messi Gaucho.
Gaucho, Jeje Okocha. Kafuata mwanaume kutoka Ndola Chama. Ndio yuko hai, hakuna mwingine. Tumeangalia AFCON yote imeisha, hakuna kizazi cha Chama, hakuna.
Hivi shemeji wewe ndio ambaye umesuluhu na Mtibwa wewe ndio wewe?
Chama alikuwepo. Warudie mechi ya Chama wewe waone. Nimesuluhu na Mtibwa.
Mechi irudiwe.
Irudie na Chama awepo namba 10 avae pale. Alafu niambie mtu wako anaweza kachika
Hasa mbona Yanga hakufanya vizuri?
wapi?
Chama.
Ni aina ya mpira anaoweza kucheza Yanga na aina ya mpira wa Simba ni tofauti. Unanielewa? Ni mazingira ambayo hayafanani.
Hafanani.
Hayafanani. Sasa huko alipokuja ndio samaki umeshamweka majini tayari.
Chwa.
Tayari. Mimi namuomba mwalimu afanye kosa tu.
Tunisia ampe nafasi. Alafu utakuja kuniambia kweli Masatu tunayozungumza.
Na asipo perform kocha aingie kwenye mfumo wake. Au umebadilika sasa?
Ufanyaje?
Kwamba
Kama unaingia kwenye mfumo wenye faida kuna faida, kuna hasara gani?
Yaani kocha aingie kwenye mfumo wa Chama.
Kama una faida kuna shida gani? Mimi hayo yote hanipi shida. Mimi yote hanipi shida hayo. Shemeji. Nasema tena, hakuna usajili bora uliofanywa na klabu ya Simba kama kurudisha Chama.
Lakini shemeji, wewe ndio ulisema kwamba mliitwa pale mkaambiwa kwamba wale maduka si nini duka.
Sasa inawezekana mtu aliyetueleza naye alitengeneza maneno yake. Kwa sababu kama mtu bora kama yule tuliamini kwa sababu alikuwa ni kiongozi, lakini inawezekana sana tukayaona maneno alikuwa sio ya ukweli. Kwa sababu kwa nini mbona wanarudi wachezaji wetu? Tutaangalia performance yao watakapokuja, lakini kwa Chama mimi sina doubt ya aina yoyote.
Kibabage pasi inaenda kwa Chama. Chama anamrudisha Kibabage.
Ndio
Kibabage kaidondosha kwa Mpanzu.
Nitajua kama Kibabage kweli ni beki anaweza akatusaidia.
Mpanzu anarudisha kwa Joshua Mutale Budo.
Yule kama ningekuwa mimi nashikilia passport yake ningeshaitoboa toboa. Yaani Mpanzu ningeona miliki passport yake ningeshaitoboa toboa. Hana faida katika Simba, hana.
Shemeji mbona amefika mbali?
Hana. Yeye na Kibu Denis hawana faida katika Simba. Magoli atakuwa kae chini waondoe hao.
Wale wawili wale.
Hao wawili waondoe.
Yaani kweli shemeji wa kutoboa toboa passport ya mchezaji.
Nasema hivi, wale watu wawili wale. Kwani tunaficha hawana impact yote katika Simba, ni tatizo.
Kumbe
waondoke. Wale wakishaondoka Simba inaimarika, tunapata watu wengine ambao ni kilimo kuja kufanya kazi.
Ndio utoboe pasipoti.
Sasa anaondokaje? Hata kwenye maji unaweza kaitupa tu pote mbali.
Ukitoboa hatoki tena.
Aondoke, ataondoka hata kwa miguu. Hasa hata kwa lori. Ataondoka nao. Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji pale ndani sisi tunaona wanafanya makusudi. Tunacheza na wale Petro wale. Kapewa pasi nzuri.
Mpanzu.
Mpanzu kamshamwacha golikipa. Kalipiga nje alafu anaanza kucheka. Piga shuti nje alafu anaanza kucheka. Sisi tunaumia tu uwanjani. Inarudi kuja kupigwa goli moja tumepoteza. Sasa wa nini mchezaji kama huyo?
Toa nje. Toboa na passport. Wewe shemeji una roho mbaya kumbe.
Mimi kwenye Simba kwenda kuua. Mimi kwenye Simba kwenda kuua. Wewe niulize, nilikuwa na wazee wa kina mzee Chawinda, sisi tunajua. Alafu kuna rafiki yangu mmoja Serusu yuko wapi rafiki yangu? Siamuona mzuri, itabidi niwatafuta wazee wa zamani. Nijaribu kuona kama wako hai.
Wale ambao walikuwa wako tayari kuua kwa ajili ya Simba.
Sasa kwa nini usifurahi?
Yaani kwenye shemeji wewe kweli unaweza kaua kwa ajili ya Simba?
Kwa ajili ya Simba? Kwa nini nikose la? Si ndio style yangu mimi, kwa nini nikose la? Na kuua kweli?
Unaanza kumtisha mjomba wake Chama.
Mjomba wake Chama anajua. Bahati nzuri mjomba wake Chama huwa anakuja mara nyingi hapa Tanzania. Huwa anatuletea habari, anajua mipango ya Simba, wala shida hamna.
Shemeji.
Naam.
Hem, maliza afu mimi nataka nikimbie sasa.
Mimi leo na furaha sana, sina maneno mengi.
Ndio.
Na watakia safari njema ya kwenda Tunisi. Usajili uliofanyika ni bora, lakini tunataka tulinde sasa vipaji vya wachezaji wetu tuliosajili. Tunajua misumari ya majahazi inafanya kazi sana. Tutaifanyia kazi hiyo misumari ya majahazi. Hamna shida. Maadamu uongozi sasa umeamua kuhakikisha kwamba sisi tunafanya hiki, tutapa ushirikiano, wala matatizo hatuna.
Hamna tatizo.
Hatuna shida. Tuko pamoja. Yaani shemeji katika hili tarehe 24 mimi niko uwanjani.
24 ipi?
Hii ya Tunisia.
Hii ya ambao wako Tunisia.
Ya Tunisia tarehe 24.
Unaenda Tunisia?
Nitakuwa kwenye TV, nitakuwa tumesafiri kwa macho.
Utasafiri kwa macho. Utasafirishwa na Azam.
Tutasafiri kwa macho kuangalia. Lakini nilikuwa natamani kwenda Zanzibar kuiona ile mechi.
Ile ambayo
Al Ahly na Yanga. Natamani kuiona ile mechi kwa nini? Sijui.
Au kwa sababu walikuahidi kwamba kule Ahly anakufa goli mbili. Wataka ukaona na
Nikadhibitisha maneno yao ya Wazanzibari.
Waongo au kweli?
Hayo ni kweli. Lakini wale wa kweli waliniambia Masatu kama Jaffa goli mbili hapa basi kisiwa hiki jae maji. Mpango ya Yanga inatisha. Mpango ya Yanga Kabla.
Watamuua mtu mwezi mmoja kabla.
Na ni kweli. Na ni kweli. Yule Juma mwenyewe sasa hivi asogei klabu ya Yanga.
Imekuwaje tena?
Nani? Wanataka ushindi wanaume wana masiara.
Kwani Juma hapeleki ushindi?
Nani?
Juma hapeleki.
Yeye miongoni mwa ushindi anatafuta anatafutwa yeye, unafanyaje?
Yaani wanamtafuta yule wamtoe au?
Yanga wana masiara bwana. Juma asogei. Wanasema atakuwa mtu mrefu mwenye ndevu mwenye nguvu.
Ndio wamemuona Juma.
Wamemuona Juma. Anatokaje? Aende asogei sasa hivi. Juma si ulikuwa umeona hapa alikuwa haji?
Ndio.
Na yeye alikuwa anafuatana na wenzake kule. Akanyagi mpaka mechi ile ipite.
Mpaka ipite. Wanamtaka mtu kama Juma.
Wanamtaka mtu kama Juma, wanafanyaje? Yanga masiala hawana bana.
Wewe zungumza mambo mengine.
Ongea na Juma basi asijipitishe mitaa hii.
Nani? Mwenyewe anajua huyu si mdogo wangu. Hana shida. Juma ni kijana wa hapa, kati ya vijana wadogo kabisa katika hapa ni Juma.
Siku ukimkataa Chama shemeji nitakucheka sana.
Nimkatae? Chama gani unazungumzia? Nimkatae Chama? Hivi unamjua yule? Sasa hivi Chama anakuja kuonyesha vitu adimu ndani ya Simba Sports Club. Sasa hivi hana remote. Njoo chukua dola 2000, njoo chukua dola 5000 hapo usicheze mechi hiyo. Remote zote zimepasuka hizo. Mimi nakwambia hivi, tuombe Mwenyezi Mungu akosee kocha ampe kule Tunisia, ndio utakubali maneno yangu. Blaze, nimeangalia AFCON yote hakuna namba 10 kama ile. Hakuna.
AFCON yote.
Hakuna.
Kuanzia makundi mpaka finali.
Mimi ni mshabiki wa Senegali. Lakini kia Senegal nikitafuta kama wangekuwa na mtu kama Chama, mechi ilikuwa imeamua mapema.
Ila walikuwa wanakosa mtu kama nani?
Kwa sababu ukimwangalia Sadio Mane, kuna vitu anakosa kama vya Chama. Anachomzidi Chama ni kitu labda ile kasi, lakini kuona mpira ni upeleke wapi, huyu ni sahihi, huyu mimi nafanyaje, na avutaje kwa naipelekaje? Wale Senegal wangekuwa na mtu kama Chama, ile mechi ilikuwa imekwisha mapema.
Hivi ngoja. Shemeji, Unafikiri wana Simba wanaungana nawe kwenye hili?
Naam. Kwa mtu yote anajua mpira kabisa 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 na kufuatilia wachezaji. Mimi leo naweza kupata hata supu, nitapigiwa simu kwa maneno haya.
Unataka supu kumbe?
Watanipigia kunipongeza ninachozungumza, mimi najua. Mimi najua. Mimi nakwambia kwanza mmoja kitu kimoja.
Ila biliani
Chama na hasira kudhibitisha maneno alikuwa anamwambia baba yake leo. Baba yake anamwambia wao, anamwambia lini leo, angalia interview zangu. Kuna vitu baba anakwenda kufanya, akamwombea, nilikuwa nasikia anafanya tu amen. Amen, wenzetu sio walokole. Amen. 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 Nikajua dua inapita ya baba. Mwanae na bana.
Kweli Miraji alikuwa anasema mpira hauna thawabu, nimeamini.
Hauna thawabu? Asome upe vitabu vya Mungu tena wewe. Unakosa thawabu kwa sababu ya furaha. Furaha ndio thawabu yenyewe. Anataka furaha, anataka thawabu gani? Mwambie Miraji thawabu ni furaha.
Sawa shemeji. Sasa Miraji amesema kuna baadhi ya wachezaji wanatakiwa wawe na mganga mkali pale Simba.
Kwa sababu gani?
Yaani kama golikipa anasema ni mzuri lakini anatakiwa na mganga mkali.
Ile swali nafikiri ndio maana lilia klabu ya Simba ifunguliwe. Ili swala la wazee wa klabu ya Simba kutengeneza wachezaji wetu. Hatuwezi watu kwenda kutengeneza wachezaji Masaki. Kwanza unavukaje Oysterbay umevaa kanda mbili huko ya kijani, huko ya blue? Unavukaje? Wafungue klabu ya Simba. Yaani magoli, yaani bahati nzuri unajua magoli mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi miongoni mwa watu ningesema unajua Simba na yeye yumo. Magoli tunakutana naye, tunaangalia kule bondeni Jangwani kule Simba alikuwa na kiwanja kule. Kajima kule chini kule bondeni. Tunaye anasimama anaangalia mazoezi, tunaangalia naye. Kwa hiyo Simba kuijua naijua, na akitoka pale anaenda klabu ya Simba. Na klabu Simba alikuwa anapata mengi zaidi. Kwa hiyo afungue mlango wa klabu ya Simba pale ndio atakuwa amemaliza kila kitu.
Sawa, msalimie Sheudu niondoke.
Sheudu kazi unayo.
Ai.
Sheudu kazi unayo.
Ai.
Jana Sheikh Seif anampigia dua nani? Alfajiri kampigia dua Chama. Kwamba mambo yako nilihamisi, sasa na mimi moyo wangu unaanza kuburudika.
Ila kweli mliumia Chama Sana.
Tuliumia sana sana. Sana, sio kidogo.
Mno.
Tumeumia mno. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Karudi.
Subira ina mambo ya heri. Ndio kama huyu kijana wetu karudi, tunategemea tarehe 24 kwanza kutupa vitu.
Sawa shemeji, mimi niruhusu niondoke.
Awe ondoka tu bana. Hii lani iliyokuwa nayo itafikiri nitakaa na mic muda wote. Niache ni bwabwaje sasa.
Haya bwana, mimi namwacha shemeji yangu Chama.
Udu kazi anayo pale Kagera.
Kweli nakubali.
Kazi anayo.
Nakubali.
Na jana nimemtafuta kwenye simu nimpe hizi salamu, Hapatikani, kazima simu.
Hapatikani. Kakimbia.
Kanikimbia. Lakini salamu leo atazipata kwa sababu ni mwanafamilia, mwana finest, hawezi kulala bila kuingia kwenye YouTube yetu kuangalia. Tuko pamoja naye.
Mimi shemeji kwanza leo sikuamini tena.
Niamini. Mimi mtu wa mpira. Kwanza jisifie mambo mawili, kwanza shemeji yako, pili mimi unakutana na mtu anayejua mpira. Shemeji wacheka tu.
Kwanza anajisifia vitu viwili. Cha kwanza wewe shemeji yangu, cha pili wewe Nakubali shemeji.
hapo kwa najua mpira. Tuko pamoja. Tuko pamoja.